Ni huzuni na simanzi ikitawala kwa Mateso Deusi, mkazi wa kata ya Karambi iliyopo katika wilaya ya Muleba mkoani Kagera, ambaye amepoteza watoto wake wawili, Mariam Mateso wa miaka 4 na Laurent Mateso wa miaka 3, walioteketea kwa moto wakiwa ndani ya nyumba waliokuwa wanaishi kwa muda baada ya nyumba ya awali kuchomwa moto mwishoni wa mwezi wa 6, huku mwanaume anayedaiwa kumtorosha mke wa Mateso akituhumiwa kufanya tukio hilo.
Sasa mimi nikaona katoto ka huyu kanaenda kanakimbia kanakuja hapa. Basi nikanani huyo kijana na mwenyewe amefika pale, nikamuita kuja kumuita, ati wana nyumba hii inaungua. Nilikuwa nilisikia watoto wako wanavunja vunja tukuni hapa. Basi tukakimbia katoto nikakunjia mgongoni, moto ulikuwa unawaka hapa.
Hapa.
Sasa kijana huyo kuja akashinda, tukaona nyumba imeanguka. Kwa kweli nilivyoona tumehafika tuko watu watatu hapa. Ana kijana nani hii anaishi hapo anaitwa nani Heremani. Na mwenyewe alikuwa ametoka huko juu, ana nani hii anakuja hivi. Huyo kijana sasa kaja nakimbia ili kuokoa, na mimi katoto nilikana nini nikashikilia hivi. Basi na kenyewe ni kadogo. Kanalia tu, mama yake alikuwa ameenda kwenye maji. Basi nani hii kijana huyo, sisi tukakosa muda wa kuokoa. Nikapiga yewe, baba yake alikuwa amepita naenda kwenye maji.
Hii nyumba iliungua. Baada ya kuungua, iliungua usiku muda wa saa 4 ile nyumba ikaungua. Baada ya kuungua ile nyumba, basi ile kupiga ile mwano, tukafika hapa usiku, basi tukalala hapa. Asubuhi tukachukua maelezo kituo cha polisi. Baada ya kufika huko, basi yule bwana akadai kwamba labda aliyechoma nyumba yangu labda ni mke wangu ambaye walikuwa wameachana muda mfupi hapo hapo tu. Basi baadaye wakafuatilia mke wake, lakini baada ya hapo wakaona kwamba mke wake si hakuhusika. Basi wakarudi, ndipo walipofika hapa ndio sisi wananzengo ndio tukajenga haka kanyumba.
Kumjengea
Tukamjengea haka kwamba awemo. Sasa jana ilipofika saa 12 jioni, basi baba mji pamoja na katoto kengine waliondoka hapa wakaenda kuchota maji kisimani. Baada ya kwenda kuchota maji kule kisimani, basi wanarudi sasa, akasema kale katoto kwamba tangulia uende nyumbani, mimi sasa hivi sina maji kwenye basikeli, nakuja na sukuma. Sasa baada ya kuja na sukuma, akasikia yowe kule inalia. Sasa wananzengo wa humu wameshaona ule moto unawaka, basi wakapiga yowe. Baada ya kupiga yowe, yule jamaa lile basikeli na maji akaiacha amelitupa kule, ndio akakimbia akaja hapa. Basi akakuta nyumba hii iko, yani nafikiri imeshawaka yote. Basi hakuna ujanja ambaye alikuwa tena ufanye, alikuwa haupo. Basi na baada ya kupata taarifa, na hapo sikuwepo, nilikuwa na mimi nina dharura fulani, nilikuwa sehemu nyingine. Basi wakanipigia simu, ndio nikaja nikafika hapa. Baada ya kufika hapa, basi nikapigia mwenyekiti wa kijiji akanikosa, nikapigia mtendaji ndio akanipa maelekezo kwamba ili jambo lazima kimbia moja kwa moja kituo cha polisi. Ndio jana nikakimbia na kwamba uende na mhusika, ndio nikaenda na huyu mwenye nyumba, tukaenda pale, ndio tulitoka kule hapa, tulifika muda wa saa 4 za usiku.
Ndio mwanamke alikuwa na mtoto, nikamlea akakua. Baadaye akaja tajiri mmoja anadai kwamba nenda kamchungie ng'ombe. Kaenda kumchungia zile ng'ombe. Alipoanza alipokaribia kumaliza muda wake wa kuchunga, nikaanza kumwambia mke wangu kwamba mtoto huyu nilikuwa nimemnyanyasa sana, nitakiwa nikae naye hata hii hela nikiipata ninunulie ng'ombe, isije ikaenda kwa yule jamaa akamlie hela yake. Baada ya hapo tulipoanza kukaa mwanamke nikafika sehemu nikakuta amechukua chakula vyote ameenda amesombea kwake. Baada ya hapo ipita kama siku tatu mwanamke akaja. Alipokuja akafikia kwa mwenyekiti akadai mtoto wangu, nimeijia mtoto wangu. Akamwambia kwamba mtoto kwa kuwa umekuja wewe haina shida. Mtoto huyu hapa chukua.
Yule tajiri mwenye ng'ombe akawa amelipa hela yake 150,000. Yule mama akabeba. Akachukua 5,000 nikampa yule kijana wangu, akamwambia hapo utanunua hata tundani. Mama alitoka hapa salama akaenda. Baada ya hapo wafika sentani akafuata mizigo yake kwa tajiri akaondoka. Baada ya hapo sio siku akarudi yule mama. Akaja akachukua vyombo vyote ndani na mashuka kila kitu. Akawa ameenda, mengine akaenda kuwekesha hapo kwa yule bwana. Baada ya hapo nilipokuta nimeibiwa, nikaenda kuripoti kwa mwenyekiti kitongoji. Mimi nimeibiwa ndani kila kitu, wanasema watoto kwamba mama alikuwa amekuja. Baada ya hapo usiku yake ndio ikaanza kuugua, ikawaka hii nyumba. Mimi nimewaokoa watoto wote nikawatoa. Jirani akanisaidia hata sufuria. Siku ile ya kwanza nimechukua nikaenda kulala kwa mwenyekiti. Na siku ya pili, ya tatu akamaliza kwa nyumba kangu nikarudi hapa. Baada ya hapo sasa nimekaa hapa. Ndio sana sasa jana tuliamka jana nikafika hapa muda wa saa 4. Wafika majira nilipotoka kibani muda wa saa 7:30. Nikafika nikalala ndani. Nikafika saa 10 nikaanza kupepeta mpunga hapa, nikamaliza nikaingiza ndani. Baada ya hapo fika saa 12 nikaenda kuchota maji. Kwenye maji nikachota, nilipofika hapo kwenye gala hapo nikakutana na yule bwana. Akaniuliza kwamba
Bwana mwenye ng'ombe.
Mwenye ng'ombe akaniuliza kwamba nilisikia mke wako ulimkamata, ulimfikisha kituo cha polisi, uliweza kumfanya nini? Nadhani mimi tunaweza tukapingana mimi na wewe kwamba yule mtoto nitamrudisha tu aje ajichungie ng'ombe zangu. Yule bwana akawa ameondoka, mimi nikaenda nikawaacha walikuwa wawili wanakuja kuja hivi. Ina maana mimi sina ufitina mtu mwingine, ni huyo chanzo ni hicho hicho tu.